Naam, mwanamichezo, karibu mara nyingine tena kupata taarifa za kimichezo ambazo zimeweza kujiri na kutokea ndani ya viwanja mbalimbali vya kimichezo. Taarifa tulizonazo siku ya leo muda huu katika meza yetu ya habari ni kwamba klabu ya Simba imefikia tamati na mchezaji naweza kumuita Jonathan Sowah, moja kati ya wachezaji ambao waliweza kupewa adhabu kutokana na utovu wa nidhamu walioonyesha ndani ya klabu hiyo. Sasa msemaji ambaye amepewa mamlaka na Waziri wa Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo, Mheshimiwa Paul Makonda, nikimzungumzia msemaji ambaye alishawahi kuwa msemaji wa klabu nguli Tanzania, nikizungumzia miamba ya soka nchini Tanzania, nikizungumzia Simba pamoja na Yanga, Haji Sunday Manara. Msemaji huyu ameweza kutanabaisha kile ambacho Simba imekifanya dhidi ya mchezaji wao Jonathan Sowah. Mchezaji wa timu zote, msemaji wa timu zote za taifa nchini, nikimzungumzia Haji Sunday Manara, ameupongeza uongozi wa klabu ya Simba kwa kuchukua hatua madhubuti ya kutaka kuachana na mshambuliaji wao Jonathan Sowah kutokana na matatizo ya utovu wa nidhamu ya kazi, yani discipline. Manara amebainisha kuwa hakuna klabu inayoweza kuendelea au kufanikiwa kama inaruhusu wachezaji wake kuwa wakubwa kuliko taasisi, akisisitiza kuwa weledi na nidhamu ndio nguzo kuu zinazotakiwa kusimamiwa na klabu zote kubwa nchini ili kulinda hadhi ya mchezo wa soka. Akichambua mwenendo wa mchezaji huyo wa Kigana kwa jicho la kiutendaji na mamlaka yake kitaifa, Manara ameweka wazi kuwa jeuri ya Sowah haina mashiko yoyote, kwani takwimu zake uwanjani ni mbovu na hazibebi thamani ya uwekezaji uliofanyika kwake. Jonathan Sowah hana discipline ya kazi, ameweza kuyasema haya msemaji wa timu zote za taifa Sunday Manara, akisema kwamba Simba wamefanya maamuzi sahihi. Aliongeza kuwa tabia mbaya mara nyingi huanzia kwenye malezi na wachezaji au mchezaji anayeshindwa kuendana na jamii na misingi ya kazi anapaswa kuonyeshwa mlango wa kutokea haraka. Kiongozi huyo anayeheshimika katika tasnia ya habari na siasa amehitimisha kwa kutoa rai kwa wachezaji wote nchini kujifunza kupitia sakata hilo na kuelewa kuwa nidhamu ndio siri ya kudumu katika soka la kulipwa. Ametolea mfano wa matukio mbalimbali ya kihistoria ambapo hata wataalamu na watangazaji nguli waliofanya kazi chini ya kiwango cha nidhamu, yani discipline, walitimuliwa, akisisitiza kuwa hatua hiyo ya Simba kuachana na Sowah iwe fundisho tosha kuwa hakuna mchezaji aliye juu ya klabu ama taifa. Naam, mwanamchezo, nikushukuru sana, lakini haya ni yale ambayo ameweza kuyasema msemaji wa timu zote za taifa nchini Tanzania, nikimzungumzia Haji Sunday Manara kuhusiana na sakata zima la mchezaji wa Simba Jonathan Sowah kutokuwa na kiwango kizuri cha nidhamu, yani discipline, ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Naam, mwanamichezo, nikushukuru sana, niseme asante kwa yule ambaye ameendelea kuungana nami kupata taarifa za kimichezo, na kwa wewe ambaye ndo mara yako ya kwanza unapomaliza kutazama taarifa hii, ni kuombe tu hapo chini ya video yako kuna alama neno subscribe, share, like na comment ili uweze kuwa mwanafamilia. Niseme asante na nikutakia siku njema kutokea hapa, sina la ziada. Kwa heri, bye bye.